Mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapo ihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona kuhani Yoshua. Huyu kuhani alikuwa na mavazi yake maalum kwa ajili ya kusimama katika nyumba ya Bwana mbele ya malaika, na Biblia imeandika malaika wa Bwana. Sasa ukijaribu kuangalia lile neno malaika wa Bwana, ile Bwana ina herufi kubwa, na walimu wa Biblia wanasema unapoona malaika wa Bwana, ile Bwana imeandikwa herufi kubwa, na huyu si mwingine ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa Agano la Kale Yesu alikuwa hajajidhihirisha katika mwili, na alipokuwa akionekana kama mwanadamu au kama malaika, watu walijua ni malaika wa kawaida. Lakini huyu ambaye Yoshua anapaswa kwenda mbele yake ni Mungu, au ni Mungu aliyejifunua kwa sura ya malaika. Na ndio maana Yoshua alipotaka kwenda mbele zake alipaswa kujitathmini na kujikagua, na alipojikagua aligundua au aligundulika kwamba mavazi yake ni machafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku zote tunapokwenda mbele za Bwana, hususan kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye maombi ya kumaliza mwaka, inawezekana tumetembea katika hali ambayo ni ya udhaifu, tumetembea katika hali ambayo ni ya mashaka, tumetembea katika hali ambayo ni ya dhiki, tumetembea katika hali ya kumkosea Mungu. Hayo ni mavazi ambayo yanaweza kutuzuia kwenda mbele za Bwana katika mwaka 2025. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio maana tumeamua maombi yetu haya yaitwe kuvua vazi chafu, tuvae vazi jipya, ili mwaka 2025 tuweze kwenda mbele za Bwana, tuweze kuwa na uwezo wa kumkaribia katika kiti chake cha enzi katika ulimwengu wa roho. Na tutakapowezeshwa kwenda katika kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho, maana yake tutapata baraka, tutapewa maisha tele, tutapewa maisha yasiyopungukiwa. Kwa sababu gani? Tumeishi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajua wakati huu tunaoishi ni wakati ambao kuhani mkuu ambaye ni Kristo analiongoza kanisa, analisimamia kanisa. Sisi wengine kama wachungaji tunasimama tu badala yake, lakini ndani yetu kuna Kristo, na kama Kristo tunamwakilisha, maana yake tunapokwenda mbele za Bwana tunapaswa kwenda kwa unyenyekevu na kwa uaminifu na kwa ukamilifu wote.
Ili tuweze kufanyaje? Ili tuweze kupokea baraka ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yetu ya kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Joshua alipotaka kwenda mbele ya malaika ya Bwana, alionekana ana mavazi machafu. Na alipovaa mavazi machafu, Biblia inatuonyesha kabisa kwamba malaika wa Bwana aliwaambia watu waliosimama karibu naye ya kwamba wamvue yale mavazi machafu wakamvika mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yoshua alipokuwa amesimama tayari kwenda mbele ya Bwana, Shetani alisimama mkono wake wa kulia ili yapambane naye. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha nini? Wakati wote tunapojaribu kumtafuta Mungu, wakati huo shetani anakuwa amesimama mbele yetu ili kushindana na sisi. Ndio maana wakati mwingine unaweza kudhamiria kabisa kabisa kwamba ninataka kumtafuta Mungu. Unapofika kwenye nyumba ya Mungu, ule uwepo au ile kiu ya kumwomba Mungu inapotea. Kwa nini? Aliyesimama mbele yako au aliyesimama pembeni yako ana fight ili kuharibu uwepo wa Mungu karibu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na hasa tunapungukiwa na ule utukufu kwa sababu wakati mwingine tunakuja tukiwa na mavazi machafu. Sasa tunapoanza maombi haya, tunataka tumombe Mungu atuvue kila vazi lililo chafu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka tumuombe Mungu katika maombi haya, na hususan leo ni siku yetu ya kwanza, tutamwambia Mungu atuvue kila vazi. Sasa sikiliza, vazi uliolivaa unaweza kuliona kwa macho, si ndio? Kwa sababu linaonekana. Amen. Mavazi ya kiroho yanaweza kuonekana na mtu husika. Naweza nikawa na mambo ndani yangu ambayo mwanadamu kwa macho hawezi kuyaona, lakini katika roho yanaonekana na Mungu anayaona katika roho. Na yakiwepo katika roho, ni wazi kabisa kwamba mtu husika unaweza kuyajua, unaweza kuyafahamu, unaweza kuyaainisha, kwa sababu Biblia inasema mafumbo ya mwanadamu, mwanadamu mwenyewe peke yake ndiye anaweza kuyafahamu. Amen. Amen. Mwanadamu anaweza kuyafahamu mambo ambayo yako ndani yake, na unapoyaeleza mbele za Bwana, Mungu anayaondoa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Tuangalie katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 64 na mstari wa 6. Isaya 64, Isaya 64 na mstari wake wa 6. Kitabu cha Isaya 64 na mstari wake wa 6. Maandiko yanasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Mstari wa 7. Tena hapana alitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya Isaya akiliombea taifa zima la Israeli. Kwa nini anaomba maombi kama haya? Alipokuwa katika kujitafuta na kujitafiti na kulitafiti taifa zima la Israeli, aliona taifa ambalo kimsingi limekuwa kama mtu aliyevaa mavazi machafu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ni kama mtu ambaye amevaa mavazi machafu. Nataka nitoe mfano mmoja. Linaweza kuwepo kundi la watu kama 10, 20, 30 wamevaa vizuri. No. Wamevaa vibaya. Alafu ukajichomeka mtu mmoja au wawili ambao mavazi yao ni masafi. Haleluya. Sasa wakati lile kundi litakuwepo, mtu akiangalia haraka haraka atagundua kwamba watu wote ni wachafu. Kwa nini? Asilimia ndogo ya watu wamevaa nguo safi, lakini asilimia kubwa wamevaa nguo chafu. Bwana tusaidie sana. Kwa lile kundi lote litaonekana kwamba ni chafu. Sasa katika taifa la Israel, wakati Isaya anachungulia katika roho, aligundua kwamba watu wote, pamoja na kwamba kuna baadhi wana mavazi safi, lakini ilionekana kama kila mtu ni kama amevaa mavazi machafu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo anasema sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Bwana asifiwe sana. Jamani, naomba tuelewane. Uovu ukiongezeka mahali, watu wanapukutika. Amen. Amen. Uovu ukiongezeka mahali, watu wanatawanyika. Bwana tusaidie sana. Na uovu ukiondoka mahali, watu wanakusanyika. Kwa nini? Mahali ambapo uovu umeondolewa, pana ile harufu ya amani, pana harufu ya upendo, pana harufu inayovuta watu wawe pamoja. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sasa sisi kama kanisa la Nzuguni MMPT tunayo sababu ya kumwomba Mungu kabisa kabisa. Tunayo sababu ya kumwomba Mungu. Na kama tumeanza maombi haya, okay, namba sio mbaya, lakini namba sio nzuri tulioanza, si ndio? Namba sio nzuri, sio mbaya jinsi tulivyoanza. Lakini tungejua umuhimu wa maombi haya, tungekusanyika. Tungekusanyika. Hapa tungekuwa tumetangaza sherehe ya harusi, tungekuwa tumejaa, si ndio? Lakini siko hapa kublame, siko hapa kulaumu. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba vitu vya kiroho havivutii hata kidogo maisha ya mwili. Amen. Vitu vya kiroho havivutii kabisa maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili yanavutiwa na vitu vya kimwili, si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana na atuhurumie. Vitu vya kimwili vinavutia mwili. Vitu vya kiroho vinamvutia mtu wa kiroho. Bwana tusaidie sana. Ndio maana Isaya anasema na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Anamaanisha nini? Dunia tunayoishi, tunaishi katikati ya watu waovu. Na tunapoishi katikati ya watu waovu, hata sisi wakati mwingine tunaonekana waovu. Kwa nini? Tumeshindwa kustopisha uovu. Na hatuwezi kustopisha uovu kama maisha yetu hayawezi kumwandama Mungu kama inavyostahili. Jina la Bwana litukuzwe.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini nalipenda neno la Mungu. Mungu anatanabaisha kwenye Biblia. Anasema anapotaka kuokoa taifa, anapotaka kuokoa familia, anapotaka kuokoa jamii, anamtafuta mtu, hatafuti watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta mtu, hatafuti watu. Kwa hiyo hivi tulivyo, tukisimama katika uaminifu, Mungu anaweza kuleta wokovu. Na sina mashaka na sina tashwishi katika maombi haya, tukiyaomba kwa bidii, kwa juhudi na kwa imani, kuna kitu kitafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yetu machafu yatavuliwa, tutavikwa mavazi ya haki, tutavikwa mavazi mapya, tutavikwa mavazi ya staha. Jina la Bwana litukuzwe. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 8. Maandiko yanasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ninarudia, nianze mstari wa 7. Anasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yohana ambaye alikuwa katika kisiwa cha Patmo, na anasema ilikuwa ni siku ya Bwana, akiwa ametulia akaingia katika roho, na alipoingia katika roho akaiona harusi moja ya ajabu sana, harusi ya mwanakondoo, na mwanakondoo ni Kristo. Haleluya. Harusi ya mwanakondoo. Na anasema mkewe amevikwa kitani nzuri. Kitani ni aina ya nguo ya gharama wakati wa enzi za Biblia. Ni nguo ya gharama ambayo walikuwa wanavaa watu matajiri, watu wenye uchumi wao mzuri. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa kitani, ilikuwa ni nguo ya heshima. Walikuwa wanavalishwa wafalme, walikuwa wanavalishwa makuhani, walikuwa wanavalishwa mabibi harusi wanaofunga harusi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yohana kaona bibi harusi amevikwa nguo ya kitani nzuri safi. Na bibi harusi akiwa amevaa hiyo nguo, maana yake alikuwa amejipatia kibali cha kwenda mbele ya bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa oanisha andiko hili pamoja na andiko ambalo tumelisoma katika Zakaria. Yoshua alipaswa kwenda mbele ya Bwana, malaika wa Bwana. Ili aweze kufika mbele ya malaika wa Bwana, vazi lake lilipaswa kuwa safi. Haleluya. Yohana naona akiwa katika kisiwa cha Patmo, bibi harusi ambaye anapaswa kwenda mbele ya bwana harusi alipaswa kuwa na kitani safi. Sasa huyu mwanakondoo na bibi harusi ni Kristo na kanisa. Sasa kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe. Kama tunataka kwenda mbele ya Bwana, huyu mwanakondoo, tunapaswa kuvaa mavazi yaliyo safi, mavazi yaliyotakaswa. Haleluya. Kwa hiyo mwaka 2025 unapaswa kuwa ni mwaka wa kuvaa vazi jipya. Haleluya. Unapaswa kuwa ni mwaka wa kuvaa vazi jipya. Tumekuwa tukijifunza masomo ya matukio ya nyakati za mwisho, na jana tulijifunza habari za dalili za kurudi kwa Kristo. Sasa dalili ambazo zimeandikwa katika Biblia zinaonyesha kwamba tayari zimeshatimia. Haleluya. Zimeshatimia. Kwa hiyo huu ni wakati ambao kanisa linapaswa kuvaa kitani hiyo, kitani safi, nguo nzuri, nguo safi. Na anasema na kitani hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mimi ni mchungaji wenu. Amen. Mimi ni mchungaji wenu. Na mnanijua kabisa mchungaji wenu, tamaa yangu ni kuona watu wamevaa mavazi safi. Hii ndiyo tamaa yangu. Yaani katika mambo yote, katika kilio changu ambacho ninamlilia Mungu usiku na mchana, ni wale ninaowaongoza wote wawe na uwezo wa kuvaa mavazi masafi, mavazi ya kiroho. Kwa sababu tutakapokuwa tumevaa mavazi safi, katika ile Zakaria tuliyosoma tunaona Yoshua baada ya kuvikwa mavazi mapya alipigwa na kilemba safi. Sasa kilemba ni heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilemba ni heshima. Kulikuwa na katika Agano la Kale kulikuwa na vilemba vya makuhani. Vilikuwa ni vilemba vilivyotengenezwa kwa ustadi. Kulikuwa na vilemba vya wafalme vilitengenezwa kwa ustadi. Na kila kilemba kiliwakilisha heshima ya yule aliyevaa kilemba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilemba kinawakilisha heshima. Kwa hiyo mtu ambaye amevaa mavazi safi, ametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, huyo atajipatia kilemba cha heshima cha kuitwa bibi harusi wa Kristo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ni wakati wa kuvua mavazi ya kale. Ni wakati wa kuvua mavazi machafu, na ni wakati wa kuvaa mavazi masafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda huu tunakwenda kuingia katika maombi. Amen. Amen. Haya maombi hatuko peke yetu. Kuna watu wako wanatuona kwenye mtandao. Lakini pia maombi haya yatawekwa kwenye mtandao, watu wataendelea kuiangalia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunawalika watu wote wanaotutazama katika mtandao, tuwe na maombi katika siku hizi 20, tuwe na maombi ya kuvua mavazi machafu, tuvae mavazi masafi ambayo Biblia inasema ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Na sisi ndio watakatifu wa Bwana, na sisi ndio bibi harusi wa Bwana, na sisi ndio ambao tumekusudiwa katika siku hizi 20. Sisi ndio ambao tumekusudia kuvalishwa mavazi na pia kuwavalisha watu wengine mavazi kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza kusimama tuingie kwenye maombi pamoja. Na ombi la kwanza tunaloanza nalo ni la kumwomba Mungu atuvike mavazi safi na apate kutuvua mavazi machafu, tabia mbaya, hasira, chuki, ugomvi, fitina, uzushi, kiburi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mungu atusaidie kuyavua katika jina la Yesu Kristo. Mwalimu, naomba uchukue microphone, mpe dada, chukua na wewe. Tunataka tuombe.
Tuombe, tunataka tuombe. Haleluya, haleluya. Wapatie microphone watu wengine.
Hallelujah.
Au iko moja tu? Hiyo hailii. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame, tunaanza maombi yetu. Tuseme Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Bwana Yesu, Tunakuja mbele zako.
Ni jioni nzuri.
Ni jioni nzuri.
Ni siku yetu ya kwanza ya maombi.
Ni siku yetu ya kwanza ya maombi.
Maombi ya kuvua mavazi machafu.
Maombi ya kuvua mavazi machafu.
Ni maombi ya kuvaa mavazi mapya.
Ni maombi ya kuvaa mavazi mapya Katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Kama vile ambavyo
wewe wewe ulikuwa mtakatifu, na leo ni mtakatifu,
ulikuwa mtakatifu, na leo ni mtakatifu, na siku zote utaendelea kuwa mtakatifu.
Na siku zote utaendelea kuwa mtakatifu.
Vazi lako ni vazi la haki.
Vazi lako ni vazi la haki.
Vazi lako ni vazi jipya.
Vazi lako ni vazi jipya.
Vazi lako ni vazi la utukufu.
Vazi lako ni vazi la utukufu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, tunakuja mbele zako.
E Bwana, Tunakuja mbele zako.
Sisi kama wanadamu, tunaotembea katika udhaifu, tunaotembea katika unyonge,
sisi kama wanadamu tunaotembea katika udhaifu, tunaotembea katika unyonge, na unyonge wetu, na udhaifu wetu
na unyonge wetu, na udhaifu wetu, unatuvua mavazi safi,
unatuvua mavazi safi,
tunavikwa mavazi machafu,
tunavikwa mavazi machafu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunakisogelea kiti cha neema, tunakisogelea kiti cha rehema,
tunakisogelea kiti cha enzi, tunakisogelea kiti cha rehema.
Tunapiga magoti mbele zako,
tunapiga magoti mbele zako,
tunapiga magoti mbele zako,
tunapiga magoti mbele zako.
Ishara ya unyenyekevu, ishara ya unyenyekevu,
ishara ya unyenyekevu, ishara ya unyenyekevu,
ishara ya kushuka mbele zako,
ishara ya kushuka mbele zako.
Tunakuomba toba, tunakuomba toba, tunaomba uturehemu, utusafishe kwa hisopo, utusafishe kwa damu ya Yesu,
tunapoomba toba, tunakuomba toba, tunaomba uturehemu, utusafishe kwa hisopo, utusafishe kwa damu ya Yesu,
ututakase kwa damu ya mwana-kondoo,
ututakase kwa damu ya mwana-kondoo,
ili tupate kibali,
ili tupate kibali,
ili tupate kibali,
ili tupate kibali
cha kuingia mbele ya bwana harusi,
cha kuingia mbele ya bwana harusi,
cha kusimama mbele ya malaika wa Bwana,
cha kusimama mbele ya malaika wa Bwana.
Tazama Yoshua,
tazama Yoshua
alishindwa kumsogelea Bwana,
alishindwa kumsogelea Bwana
kwa sababu alikuwa na mavazi machafu,
kwa sababu alikuwa na mavazi machafu.
Lakini alipovuliwa mavazi yale,
lakini alipovuliwa mavazi yale,
akavikwa mavazi mapya,
akavikwa mavazi mapya,
alivikwa na kilemba,
alivikwa na kilemba,
ishara ya kuheshimiwa,
ishara ya kuheshimiwa,
ishara ya kukubalika, mbele ya malaika wa Bwana, ambaye ni Kristo, katika jina la Yesu, Na sisi e Bwana, jioni ya leo, tunakitafuta kibali, tunayatafuta mavazi,
ishara ya kukubalika mbele ya malaika wa Bwana ambaye ni Kristo, katika jina la Yesu. Na sisi e Bwana, jioni ya leo tunakitafuta kibali, tunayatafuta mavazi,
mavazi safi, tunatafuta nguo ya kitani,
mavazi safi, tunatafuta nguo ya kitani
ambayo ni safi, itakayotuwezesha kuingia katika harusi,
ambayo ni safi, itakayotuwezesha kuingia katika harusi, harusi ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
harusi ya mwanakondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, E Bwana,
E Bwana,
Lile vazi,
Ninatupa lile vazi,
vazi la kijicho, Ninavua vazi, vazi la hasira, Ninavua lile vazi, vazi la kijicho, Ninavua lile vazi, vazi la uongo, vazi la husuda, vazi la chuki, vazi la unafiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ninajiambatanisha na uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana.
vazi la kijicho. Ninavua vazi, vazi la hasira. Ninavua lile vazi, vazi la kijicho. Ninavua lile vazi, vazi la uongo, vazi la husuda, vazi la chuki, vazi la unafiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninajiambatanisha na uwepo wa Bwana, Na uwepo wa Bwana.
Maombi haya e Bwana, yakawakute watakatifu wote, Wakristo wote waliokubali wokovu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Maombi haya e Bwana, yakawakute watakatifu wote, Wakristo wote waliokubali wokovu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo.
Tunamkemea shetani, tunamkemea shetani na mipango yake yote, tunavunja hila zake, tunavunja mipango yake, tunavunja kazi zake, tunavunja udanganyifu wake, tunauondolea mbali katika jina la Yesu.
Tunamkemea shetani, tunamkemea shetani na mipango yake yote, tunavunja hila zake, tunavunja mipango yake, tunavunja kazi zake, tunavunja udanganyifu wake, tunauondolea mbali katika jina la Yesu.
Bwana, ingia ndani ya mioyo yetu, ingia ndani ya roho zetu, ukatutakase kwa damu ya Yesu, ukatutakase kwa hisopo, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ingia ndani ya mioyo yetu, ingia ndani ya roho zetu, ukatutakase kwa damu ya Yesu, ukatutakase kwa hisopo, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe Bwana wa mabwana, ewe Mungu wa Israeli, ewe Mungu wa Yakobo, uturehemu e Bwana, uturehemu sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako, Sawa, e Bwana, tunakuja mbele zako
Ee Bwana wa mabwana, Ee Mungu wa Israeli, Ee Mungu wa Yakobo, uturehemu e Bwana, uturehemu sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na fadhili zako. Ee Bwana, tunakuja mbele zako
kama vile.